Are there and not in the target population. Identify and map out all primary schools in the country. So we are going to mine this
They more. Ziko mingi.
Siko mingi.
500, 500.
Out of school girls. Number 4, we are going to develop, after we get the number of schools and the number of girls in those projections, materials required, that is what also we are going to do. Advocacy persons of those administrators, contact persons of all the CHVs, and also we will come together 15. Require the waste management, that is the safety boxes, and how we are going to distribute. As I told you before that we are going to train one teacher. Any question? What are the 7? So mama hata ni hiyo MY center na we continue to several facilities. School health focal person, very important. The name of the school head teacher.
Minus or plus something as you acquire the vaccines, so that we don't have
10-year-old children. We have the numbers, we have gotten them from education. But I think maybe, so there is no need for us to say, oh, we just proceed with the planning as it is.
Then the landmark. Maybe someone don't know how many kilometers is to that facility.
The mosque,
Yes. Yes.
the church.
Yes. Scheduling visit to facility from school. Yeah. If
Edith Anjere, mimi ni msimamizi wa chanjo katika jimbo la Vihiga. Na katika jimbo la Vihiga leo hii tulikuwa tunafanya uhamasisho, tukihamasisha wanakamati wa jimbo kubwa na majimbo na jimbo zote ndogo za Vihiga kuhusu chanjo ambayo tunaenda kuianzilisha rasmi, chanjo ya saratani ya njia ya uzazi maarufu kama Human Papilloma Virus, ambayo tunaenda kupeana watoto wote kwa umri wa miaka 10. Na chanjo hii tunafanya uhamasisho ili kwamba tutaweza kuwafikia watoto wale ambao wako kwenye shule na wale ambao hawako shuleni. Katika kutangulia tunaanza na wasichana walio na umri wa miaka 10. Baada ya pale tutaona vile tutaendelea ili tuweze kuzuia ugonjwa huu wa saratani ya nyumba ya uzazi maarufu kama cervical cancer. Na katika kuhamasisha tulikuwa tunazingatia waangalizi wote wa shule na waangalizi wa idara za afya kiasi kwamba wakaweze kutusaidia katika uhamasisho huu, kwa sababu ni chanjo mpya ambayo tunaenda kupeana kwa wasichana wa umri wa miaka 10, umri ambao hatujaweza kuwafikia kule kwenye mazahanati zetu, na ni watoto ambao mara nyingi wakiwa wagonjwa huwa hatuwaoni wakija kututembelea. Na leo hii ni sisi tunaenda kuwatafuta kote kote kule mabomani na kwenye mashule. Chanjo hii wakati tunaanza kupeana, tunapeana na dosi yake itakuwa ni 2. Dosi ya kwanza tunapeana wakati tunapomkuta yule msichana akiwa umri wa miaka 10, alafu dosi ya pili tunafuatisha baada ya miezi 6. Sasa tukitangulia na wale walio na miaka 10 kwa leo, baada ya miezi 6 kuna wale watakuwa wameufikia umri wa miaka 10 watapata dozi yao ya kwanza, na wale watakuwa wamepata ya kwanza baada ya miezi 6 watapata dozi yao ya pili. Projekti hii kwa sasa imeanzilishwa na shirika la kibinafsi linaitwa CHAI. CHAI ni acronym ambayo inasimamiwa na Clinton Health Initiative, ambao wanafanya partnership na idara ama huduma ya afya ambao wanazingatia sana masuala ya chanjo. Na kwa sababu hii ni chanjo mpya ambayo inastahili kufanyiwa uhamasisho kwa wingi, CHAI wamekuja ili wakaweze kutusaidia katika kuanzilisha. Lakini katika kuendelea, wakati chanjo hii itakuwa imekita mizizi na kuchukua kuweza kuzoelewa kwenye vituo vyote vya afya, serikali za county na serikali ya national itaweza kuendelea, kwa maana tunajua kwamba chanjo zote zinanunuliwa na serikali ya national, lakini katika kuzipeana serikali ya county inahakikisha kwamba zimefika mashinani na zinamfikia mtu wa mwisho ambaye anastahili kuzitumia.
I think we segregated, like on my part I did that. You know, like I would counter check even the number per that class, maybe class 4.